Na tukiachana na hayo sasa tuangazie makala yetu ya Mwanamke Bomba hii leo, tukimwangazia Wangui Ngunjiri ambaye ni fundi anayetengeneza fanicha kupitia vyuma. Wangui anatoka katika eneo la Maziwa hapa Nairobi.
Mimi ni civil engineer professionally, lakini sijakuwa nikipractice tangu 2017 September. Kazi yangu ilikuwa Mtito Andei kwa project ya pipeline. Sasa nikaona itakuwa ngumu kwangu kwenda na mtoto kachanga ama kukawacha, so badala ya kurudi after maternity, hapo ndo niliresign. Kwa sasa huwa najishughulisha na mambo ya kutengeneza meza, coffee tables, end tables, console tables, mambo ambayo yanahusu sana sana welding na maybe glass tops ama granite ama marble tops. Nilikuwa naanza nikitengeneza zikiwa zangu za nyumbani, coffee table yangu, kwa sababu nataka ikae fulani, najitengenezea mwenyewe. Alafu pia wanafamilia pia wakataka, mamangu akataka, kina ndugu zangu wakaniitisha, na hapo ndipo niliona kuwa ni kama nimeangukia opportunity ambayo yenye product ambazo ninatengeneza ni kitu ambacho watu pia wengine wangetaka na pengine hawangejua watatoa wapi. Alafu kwa sababu niko na hiyo background ya civil na nimefanya kazi sana kwa site, nimezoea kuangalia mambo ya measurements na mambo ya accuracy, nikaona niko na upper hand kuliko pengine mafundi wengine wengi ambao wanakujengea tu wanakupatia, na watu wengi sana ukiingia kwa mtandao wana complain kuhusu disappointments za mafundi. Nikitengeneza meza kama hii, inaanza na structure ya steel, hii ya chuma. Hii kukunjiwa napeleka Kariobangi Light Industries, ndio wako na hizo machines ambazo zitakukunjia kitu iko na shape mzuri. So wakishanikunjia hii panel ambayo imekatwa, hii inakatwa na machine. Nitapeleka material yangu kule na design yangu ambayo nataka wakate, pattern yenye nataka wakate. Sasa zikikuwa hapa, ninamuita welder. Anakuja ananiunganishia, kwa sababu kwa sasa sina kifaa cha welding, ingawa pia niko na ujuzi pia kidogo. Akishaniunganishia, kuanzia hapo sasa ananiachia, alafu maneno ya finishing naingililia mwenyewe.
Na hii miundo huwa unaitoa wapi? Ni mteja anakuja nayo ama ni we mwenyewe huwa unaichora?
Mara mingi hata ni mimi ndo nimekuja na hizo ma designs ambazo, lakini pia ziko inspired na mambo ambayo nimeona mtandaoni kule Pinterest, kwa site zingine ambazo ziko na maneno ya home decor. Challenge tu ambayo niko nayo kwa sasa ni vile niko mjamzito, so kazi zingine napata si mzuri sana health wise kufanya, kama kupiga rangi hivi, juu ya hizo fumes zinaweza pia affect mtoto, so hiyo na avoid na try na get mtu anakuja ananisaidia, lakini hizi zingine nafanya tu mwenyewe. Pia singetaka tena nichukue orders mingi sana ambazo zitanifanya ninakuwa na strain ambazo siwezi fulfill. Pengine nitakapojifungua sasa ndo nitakuwa na time vizuri na pia physical ability vizuri ya kufanya hizi kazi. Sasa nita grow, nitaenda hata marketing full force na nita grow the brand. Mbali na kazi ya kutengeneza hizi meza za sebuleni na stools, pia huwa pia nafanya kazi ya kusupervise mijengo, the masonry work, nina supervise hata finishing all the way mpaka nyumba inapohandiwa over. Na by observing and by supervising pia mimi nimekuja nika learn new skills ambazo nimezi incorporate kwa kazi yenye nafanya saa hii. Naona ni kama in the next 5 years nitakuwa at least nimegrow, nitakuwa na workshop kubwa, nitakuwa nimeajiri watu, na at least kazi ambayo itakuwa inafanywa hapo itafanya watu waanze kuona pia locally made furniture inaweza ka rival hii furniture ambayo imekuwa imported.